Maonyesho ya utalii ya Afrika Mashariki ambayo yanatajwa kuwa maonyesho ya kwanza kabisa kufanyika katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, na kwa upekee yanafanyika katika ardhi ya Tanzania kwa mara ya kwanza. Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC ni miongoni mwa taasisi za serikali ya Tanzania ambazo zimekuwa na banda lake hapa katika maonyesho ya kwanza na ya aina yake ya utalii ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo tunadokezwa jumla ya nchi 6 wanachama wa jumuiya hii ya Afrika Mashariki wanashiriki. Pamoja nami nipo na mkurugenzi mkuu wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania, Dr. Maduhu Kazi. Habari yako mkurugenzi?
Nzuri sana, habari yako?
Karibu sana Arusha.
Nashukuru sana.
Kituo cha Uwekezaji kinaona fursa yoyote katika platformu hii kwa maana ya maonyesho haya ambayo yametajwa kuwa ya kwanza na ya aina yake katika ukanda huu wa Afrika Mashariki?
Kwanza hayo maonyesho ni ya kwanza kama ulivyosema, na kutokana na kuwa ya kwanza basi sisi tumeona kwamba yalitakiwa kuwahi zaidi, lakini bado hayajachelewa sana. Na sisi kutokana na kuwa hapa tumeona kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo tunaona kwamba vina manufaa kwetu. Kwanza tumeweza kupata request nyingi za watu kuhusu uwekezaji, wengine wanataka kushirikiana na sisi kupromote, wengine pia wanataka kuwa wawekezaji, na wengine wanataka kushirikiana na sisi kwa njia mbalimbali. Na tumeona pia vile vile ni fursa nzuri ya kuweza pia kukutana na taasisi za uwekezaji za nchi zingine, wanaita Investment Promotion Agencies, IPAs. Na takriban hapa kama unavyosema nchi za wenzetu Uganda, Kenya, Rwanda pamoja na Burundi wamekuja nao hapa. Kwa hiyo hata ile tu kutembea kwenye mabanda haya na kubadilishana mawazo na imekuwa ni namna nzuri sana ambayo sisi kwa kweli tumeona kwamba inatusaidia sana kuweza kupata wenzetu wana kitu gani ambacho tunaona tunaweza tukajifunza tuka improve kwetu na namna hiyo. Kwa hiyo tumeyachukulia kwa uzito sana na tunaona mpaka sasa kwamba kwa kweli maonyesho hayo yanatusaidia sana.
Nafasi ya Kituo cha Uwekezaji Tanzania katika kujenga uchumi huu ambao Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akipambana usiku na mchana kuhakikisha kituo hiki kinakuwa ni sehemu ya kuchochea uchumi wa Tanzania. Pengine nini wito wako kwa Watanzania lakini na wote ambao wameshiriki katika maonesho haya?
Yes, kwa kweli uwekezaji ni jambo ambalo ni la msingi sana, na kama tunafahamu wote kwamba tangu wameingia kwenye madaraka haya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akisisitiza sana uwekezaji na kuweka hali nzuri ya kibiashara na uwekezaji, lakini vile vile kuondoa urasimu ambao umekuwepo. Na sisi tumekuwa tukitembea na haya maneno na kwa kweli tumeona kwamba yametusaidia sana, kwa sababu tumeweza kurekodi miradi mingi sana tangu kipindi hiki kifupi ambacho amekuwepo. Yale matamko yake tu yana maana kubwa sana kwa wawekezaji, yana maana kubwa sana kwa wafanyabiashara. Kwa hivi tumekuwa tukijitahidi sana kupunguza urasimu, lakini katika kupunguza urasimu tumekuwa tukijitahidi sana kuwa na lengo la kumhudumia mwekezaji kwa muda mfupi iwezekanavyo. Mwekezaji ni mtu ambaye hapendi kupoteza muda, na sisi jambo hilo tumelichukua kiukweli, na ndio maana tumeboresha mifumo yetu ya teknolojia. Na katika ufanyaji wetu wa kazi, sisi tunafanya kazi kwenye One Stop Center ambapo kunakuwa na taasisi kama 11 za serikali. Kwa hiyo sisi tunachokifanya kuboresha huduma, hatukutaka tufanye sisi peke yetu, kwa sababu TIC wakifanya peke yao, alafu TANESCO huku unakuta hawajafanya, BRELA hawajafanya hivyo, labda uhamiaji hawajafanya hivyo, na TRA na kadhalika, inakuwa haijamsaidia sana mwekezaji, kwa sababu taasisi zote hizo ziko chini ya kwenye One Stop Center ya TIC. Kwa hiyo tumekuwa tukijitahidi sana kuhakikisha kwamba kama kuna mabadiliko ya mifumo, basi tunaenda wote kwa pamoja, tunafanya kwa pamoja, na hili jambo limekuwa likisaidia sana. Hata kama tulivyoona utoaji wa vibali umekuwa umeimarika zaidi, na ambapo sasa hivi kibali kwa mfano cha uhamiaji na ukaazi vilikuwa ni viwili tofauti, na vilikuwa vinachukua kila kimoja kinachukua muda mrefu sana, lakini sasa hivi tumesynchronize kinakuwa ni kimoja na kinachukua muda mfupi zaidi. Kwa hiyo ina maana kwamba akishakuwa na kibali kile kimoja kinakuwa na uhamiaji na ukaazi hapo hapo kama ni mfanyakazi wa kigeni, na kufanya hivyo imesaidia sana kufupisha muda kwa kweli ya kupata kibali hicho. Lakini nimetaja tu kimoja, ila kwa kweli kwa kifupi tumeboresha maeneo Karibu yote kwenye kuhudumia wawekezaji, na bado tunaendelea kuboresha. Kwa kweli tunataka kwamba miezi mitatu minne ijayo tuweze kuhakikisha kwamba mwekezaji akija pale anaweka application yake sehemu moja, lakini anaweza kuhudumiwa na taasisi mbalimbali hata bila hata kuja pale kwa kweli, kwa sababu inakuwa ni inakwenda tu kwenye njia ya mifumo. Kwa hiyo tumelichukulia hilo jambo kwa uzito peke yake, na tunaamini kwamba kutokana na umuhimu wa uwekezaji kwenye uchumi, basi sisi tutaweza kuwahudumia wawekezaji vizuri zaidi, na watakuja wengi, wataona kwamba hatuna urasimu, wataona kwamba hali ya kiuwekezaji iko vizuri, na hatimaye serikali itaweza kupata kodi ya kutosha, hatimaye watu watapata ajira na maisha yataweza kuendelea na kuboreka zaidi.
Maboresho makubwa kabisa katika kituo cha uwekezaji Tanzania, ambapo tunadokezwa ya kwamba saizi watu wanaweza kufanya application zao kwa mfumo wa kidigitali kwa maana ya online, lakini liko dirisha la pamoja, mambo yote yanapatikana katika sehemu moja. Hii yote ni katika kuhakikisha maelekezo na miongozo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambaye alizielekeza taasisi hizi na mamlaka zote kuhakikisha mwekezaji anapokuwa ana concept au wazo lake la uwekezaji anahudumiwa kwa haraka na kwa wakati. Pengine kwa kumalizia, mkurugenzi, concept ya uwekezaji kwa mwananchi wa kawaida kabisa kama mimi ikoje? Watu wanafikiria uwekezaji labda ni kuwa na mitambo mikubwa. Kwa mwananchi wa kawaida labda anaweza kuingiaje katika dimbwi hili la uwekezaji, au ni kwa ajili ya watu maalum tu?
Swala la uwekezaji halina watu maalum. Watanzania wengi wanaweza wakashiriki kwenye uwekezaji na tunawakaribisha sana, na TIC iko kwa ajili yao, na kama wataweza kupitia kwenye website wataweza kuona kuna taarifa nyingi tu pale tumeziweka, lakini pia hata pia namba za simu. Nimekuwa nikipokea shuhuda mbalimbali kwa wawekezaji wengi na watu wengi ambao wanauliza, wanasifia sana mfumo wetu wa simu kwamba kweli unafanya kazi vizuri, maana wakipiga simu wanapokelewa na watu ambao wana weledi wa ufafanuzi. Sasa ile imerahisisha sana maisha kwa watu wengi, maana watu wengi wanapenda kutumia simu kuweza kupata ufafanuzi na inawasaidia kwa namna hiyo. Kwa hiyo TIC tumejipanga vizuri sana kuweza kuhakikisha kwamba tunahudumia watu wa aina zote bila kufanya ubaguzi wa aina yoyote ile.
Ni Daktari Maduhu Kazi, mkurugenzi mkuu wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Na pengine yako mambo mengi ambayo ni ya kitaalamu ambayo Mtanzania angependa kujifunza kuhusiana na dhana nzima ya uwekezaji. Kutokana na umuhimu huo sasa, Kituo cha Uwekezaji katika maonyesho haya ya kwanza ya utalii katika ukanda wa Afrika Mashariki wako hapa na mwito kwa Watanzania pengine kufika katika banda hili wanaweza wakapata taarifa nyingine muhimu kuhusiana na dhana hii ya uwekezaji. Nikushukuru sana mkurugenzi. Dhana nzima ya uwekezaji inakwenda kwa mashirikiano ya TIC pamoja na Mamlaka ya Uwekezaji Zanzibar. Pamoja nami niko na mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo ZIPA, Sharif Ali Sharif. Habari yako chief?
Mimi nzuri, wewe tu.
Pengine watazamaji au wasikilizaji wetu wangetaka kufahamu mnaunganishaje hizi shughuli za uwekezaji kwa upande wa Zanzibar na huku bara?
Tumeamua hilo kujenga mashirikiano hayo kuhakikisha kwamba tunashajisha masuala yote ya uwekezaji kwa Tanzania kwa pamoja, kwa sababu suala la uwekezaji haliko ndani ya muungano. Zanzibar ina sheria yake na Tanzania bara ina sheria yake, lakini sisi tumehisi kwa sababu ni suala la nchi, acha tuungane, na ndio maana huu mwezi wa August tulisign ile MOU ya pamoja baina ya TIC na ZIPA ili kushirikiana kwenye haya mambo, kwa maana ya utangazaji, kwa maana ya ushahishaji, kwa maana ya kuipromote Tanzania kwa pamoja. Hiyo ndio sababu, na imeleta tija kubwa sana. Kama unavyoona leo kwenye hili banda, hatuko peke yetu, tuko na wao. Kwa hiyo popote tutakapokwenda sisi tutakuwa pamoja, TIC na ZIPA.
Mimi nawapongeza sana TIC na ZIPA. Tumeona mawasilisho yao pale kwenye ile wanaita breakout session ya investments kwenye tourism, kwenye utalii, uwekezaji kwenye utalii. Wametuwakilisha vizuri sana kama nchi, na kwa sababu kumekuwa na wadau wengi wa utalii na wawekezaji, na tumaini kama nchi tutabahatika kupata watu ambao watawekeza kwenye maeneo yaliyotangazwa na TIC na ZIPA. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan Kwa mwongozo wake na juhudi kubwa anazoziweka, kwa sababu haya yote yeye pamoja na viongozi wenzake wa Afrika Mashariki ndio walifanya maamuzi haya kupitia mawaziri wa utalii kwamba tuanzishe East African Community Regional Tourism Expo, ambao wakaamua tena kwa mara ya kwanza basi ifanyike Tanzania, na Tanzania kwenyewe ni Arusha. Kama mnavyojua, Arusha ndio makao makuu ya asili ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.